Unakaa kwenye taasisi, unakaa kwa muda mrefu, huwezi kufanikiwa na bado uko pale pale, kwa sababu ni lazima utofautishe kati ya kusubiri na kupoteza muda. Ni maneno mawili ambayo mara kadhaa usipoyadetermine unaweza ukawa unahisi unasubiri siku moja kupata kitu kikubwa, kumbe unapoteza muda. Sasa Mbwana Makata ameshaliona hilo kwenye makocha wa Tanzania, yuko tayari kuendelea kushuka kwenye timu za chini akatafute timu nyingine anaweza akaipandisha timu ambayo inaweza ikamlipa labda mshahara milioni 8 mpaka milioni 9 au milioni 10. Leo ametolea mfano, kuna watu wanaweza wakapewa timu wakaja akalipa milioni 10, milioni 14 wengine. Maana yake nini? Ukiangalia hapo kwa pesa aliyoianzia, na mara kadhaa ukimwona mtu ametaja mshahara fulani public, maana yake ujue jambo moja kwenye uchumi, huo mshahara ni mara mbili ya ule anaopata yeye. Yaani ukimwona mtu anasema yani nikipata sehemu watu wanalipa milioni naweza nikaenda, kitaalamu ujue huyo mtu analipwa 500,000. Maana yake akipata mshahara wa zikiongezeka mara mbili ya kile anachopata anaweza akaondoka. Kwa hiyo ukimwangalia Mbwana Makata, maana yake huenda kwenye kikosi cha Polisi Tanzania alikuwa analipwa milioni 5, marupurupu ya safari labda milioni 1, anaweka milioni 6. Kwa sababu amefanya kazi kubwa na amepandisha timu, anatamani sasa kwamba kama atakwenda na timu kwenye mshahara wamuongezee zile 4, waanza kumlipa milioni 10. Bahati mbaya Tanzania, yani taasisi haziko tayari kumlipa mtu milioni 10 Mtanzania. Wanayekutana naye sehemu ambako anapiga naye story ni ngumu sana.
Unaona kijiweni.
Kijiweni kazaliwa fulani yani ni ngumu sana. Lakini mara kadhaa nimalizie tu jambo moja kwamba mara kadhaa walimu huwa wanaachwa pia kwenye hizi vilabu. Yani wanategemea mazingira makubwa, wanaachwa kwa sababu huwa kuna baadhi ya walimu taasisi inataka kubadilisha falsafa, kwa maana kwamba tunataka kwenda kwenye kucheza labda mfumo wa 4-3-3, zinabadilisha walimu, lakini nyakati zingine walimu wanakosa, tunazungumzia qualification, zile identification facts za kusimamia ligi kuu. Bahati mbaya Mbwana Makata anazo, kwa sababu unapokuwa championship unaweza ukaipandisha timu, ukishapandisha timu unafika mbele unakosa nini? Sifa, kwa maana vile vigezo ambavyo Federation TFF wanakuwa wameviweka ili kutengeneza mazingira bora wewe kufanya vizuri. Sasa ukishakosa vigezo wanatafuta muda mwingine, lakini muda mwingine huwa wanawaacha walimu ili kumleta mwalimu ambaye atakuja kujenga timu mpya. Mwalimu mpya akija kwenye timu ataachana na baadhi ya wachezaji waliopandisha timu na kutafuta timu mpya. Lakini hivi vigezo vitatu vyote nilivyovizungumza, Mbwana Makata ni kama havimuhusu. Yaani ana uwezo wa kusuka timu nzuri yeye mwenyewe. Maana yake kwenye hili Polisi Tanzania kama watamwacha, ni jeshi la polisi lenyewe litakuwa limeamua kumwacha mwalimu mzuri.
Timu 7 mpaka sasa Mbwana Makata amezirejesha ligi kuu NBC Premier League katika kumbukumbu zangu pia.